Mpenzi mtazamaji wa channel ya Sir Wilson, kama unavyoona leo hii tupo katika sehemu ya 7. Jana niliwaonesha juu ya holes ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuondolea maji, lakini leo zege limeanza kumwagwa hapa. Kama unavyoona, waoneshe na huku pia, tukiongea waone na huku. Kama unavyoona zege limemwagwa hapa na tunaweka rough sakafu. Hatuweki sakafu ya utelezi kwa sababu mtu unapoingia kwenye bwawa usije ukaumia, ukatereza ukaumia, au uchafu ukakaa hapo chini ukatengeneza utelezi fulani ambao unaweza wakati unaingia kwa ajili ya kufanya usafi au kwa ajili ya kuhudumia samaki au kuwalisha samaki, basi usije ukatereza na ukaanguka. Ndio maana tumeweka rough sakafu. Hii sakafu iko rough sana. Kama nilivyowaambia siku ya jana, bado pia holes zetu ambazo tumezitoboa zipo. Tutatega mabomba kwa upande wa kule chini. Kumbuka hii iko katika slope. Huku kuko juu na kule kuko chini. Ndio maana ukiangalia ukuta wa kule kabisa mwisho unauona kama uko juu, umezidi huu. Huu ni mfupi, ule ni mrefu, kwa sababu tuna slope hapa katikati. Maji yote tukitaka kuyatoa yanaenda kwa kule bondeni, yanatokea kwenye bustani, tunamwagilia mazao, tunaendelea na mazao, na mazao pia tutauza. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha level ambayo tumefikia, stage ambayo tumefikia sasa. Lengo letu kubwa tutengeneze slope, maji yakae, tufuge samaki. Lakini pia kama kule unakoona mafundi wanakotengeneza, waoneshe kule mafundi wanakopiga piga, kule wanakochapia, kule unakokuona tunapiga plaster, tutapiga niru, tutaandika mradi ulivyo, tutaandika project ilivyo pale kwenye ukuta kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo patapendeza sana. Rudi tena huku niendelee kuongea na hawa Watanzania wanaoniangalia, wanaofuatilia vipindi hivi ndani ya channel hii ya Sir Wilson. Basi usisahau kusubscribe kwa sababu ukisubscribe unakuwa wa kwanza kila tunachotupia juu ya ufugaji wa samaki na mambo mengine, wewe unakuwa wa kwanza kukipata. Lakini pia hapa tutaziba bwawa litakuwa ndani, pia litakuwa shamba darasa, lakini bado pia tunaweza tukauza samaki zetu baadaye, na kule pia tutaziba. Hapa ndani patakuwa hapapitiki, yani mtu hawezi kuingia kiurahisi kwa sababu tuna ulinzi, tunatunza samaki, lazima kuwe na ulinzi. Basi usisahau kuangalia episode nyingine ya 8 kwa sababu tunaendelea na ujenzi unaendelea, siku ambayo tutarutubisha na siku nyingine tutakayoingiza samaki, we mwenyewe utaangalia. Usikose kufuatilia, subscribe uwe wa kwanza. Asante sana, mimi ninawapenda sana wote. Namba za simu unaweza ukatuma message au ukapiga, ukipiga ukaona iko busy, maana namba zinakuwa busy kweli kweli. Sir Wilson hafanyi kazi hizi tu, hizi ni kama mashamba darasa, lakini niko na Watanzania, niko na familia ya Watanzania zaidi ya milioni 7 ambao wanapata skills na knowledge kutoka kwangu. Kwa hiyo wewe unayenitazama sasa, namba za simu tunaweza tukachat kwa maana ya kuwasiliana kwenye WhatsApp, nikipata muda 0754 0019 19. Ujuzi ni ajira, na wewe pia jua jinsi ya kufuga samaki iwe ajira yako. Asante sana, Mungu awabariki. Shalom, shalom.